Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Stori safi ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na kapo mpya ama penzi jipya ambalo hili tunaweza tukasema ni moja kati ya penzi ambalo linatamba kwa sasa. Unavyoambiwa msanii anayefanya vizuri katika nchi ya Tanzania, hapa tukienda kumwongelea Zuhura Kopa almaarufu kama Zuchu, bwana ameingia kwenye penzi zito na msanii anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Unavyoambiwa ukaribu wa watu hao wawili umekuja tu baada ya Diamond Platnumz kumtambulisha msanii huyu katika lebo ya WCB. Kama ukiangalia vizuri basi tunamuona Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo close sana na msanii anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Ukaribu wao umekuwa ni maradufu sana. Tunaona mdada anayefahamika kwa jina la Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wanahudhuria sana nyumbani kwa Diamond Platnumz. Ngoja tukwambie story imekaje. Unavyoambiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuchu, kama unavyofahamu, siku ya tarehe 18 atakuwa akitoa shukrani zake kwa mashabiki jinsi walivyompokea. Basi aliweza kuposti caption moja hivi akaandika kwamba sipati picha siku hiyo baba atapendezaje ama baba lake litapendezaje, na mwenyewe anajiita mama lake. Kwa hiyo unapoambiwa yeye kajikamwita Diamond baba shuli, na ndio atakuwa mwenye shuli yenu mama shuli. Kwa hiyo hapo moja kwa moja tunaunganisha matokeo. Ukiachana na issue hiyo, basi tunaona msanii Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaposti picha nyingi sana akiwa na Diamond Platnumz. Pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz tunamuona Diamond Platnumz kwa sasa yupo close sana na Zuchu. Tumemwona hata akiwa studio basi yuko na Zuchu, hata akiwa nyumbani kwake yuko na Zuchu. Kwa hiyo ukaribu wake pamoja na Diamond Platnumz umezua sitofahamu kubwa sana na watu wengi kuhisi kwamba wawili hao wapo kwenye penzi zito. Ikumbuke kwamba Zuchu hana mpenzi na tuliona juzi alikuwa na interview, lakini akaulizwa vipi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz akaishia kucheka tu. Kwa hiyo hapo tunaweka alama ya kiulizo na tunabaki na majibu kwetu sisi kichwani. Kwa hiyo unapoambiwa Zuchu kwa sasa pamoja na Diamond Platnumz wameingia kwenye penzi zito, ambapo penzi hili linaweza likafikia tamati ama linaweza likaonyeshwa hadharani siku ya tarehe 10 mwezi wa pili, ambapo siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 ambapo itakuwa ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz, ambapo mwenyewe ametangaza kufunga ndoa siku hiyo. Kwa hiyo usishangae ukamkuta mtoto Zuhura Kopa akawa ndiye mke wa Diamond Platnumz, ambapo kwa sasa wawili hao tunaona wamekuwa kwenye ukaribu mkubwa sana. Tunakumbuka kuna siku Diamond Platnumz aliweza kusurpriseiwa alipofikisha viewers bilioni 1 katika ukurasa wake wa Instagram, katika ukurasa wake wa YouTube. Lakini siku hiyo Zuchu alikuwepo nyumbani na watu walivyomfuata Diamond Platnumz, basi Zuchu naye alionekana ni mmoja kati ya wasanii ambao walihudhuria patio, lakini wasanii wengine hawakuwepo kwenye tukio hilo. Na unavyoambiwa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wanaume ambao wanapendwa na wanawake, na wanawake wengi wanatamani kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu ni moja kati ya icon ya Tanzania, ambapo mtu anaamini akiwa na Diamond basi nyota yake inaweza ikang'aa. Mfano mzuri tunaweza kuongelea watu kama wakina Tanasha. Tanasha alikuwa fahamiki, lakini amekuwa popular baada ya kutembea na msanii anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Lakini fahamu kwamba Diamond kwa sasa ana watoto wanne, ambapo katika watoto wanne wawili amezaa na Zari. Hapa tukienda kumwongelea Tiffah pamoja na Nillan. Ukiachana hao basi kuna mtoto mwingine anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior ambaye amezaa na mrembo kutoka kule Kenya anayefahamika kwa jina la Tanasha. Na watu wengi waliamini kwamba Tanasha angeweza kuwa ndiye mke wa Diamond Platnumz, lakini issue hiyo ikaja ikaingia maji, ambapo tumeona msanii Diamond Platnumz aliweza kubwagana na mbibie anayefahamika kwa jina la Tanasha. Kwa hiyo ukiachana issue hiyo basi tukaona tena akapata mtoto pamoja na mwanamitindo ama video vixen ama mwimbaji anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobetto anayefahamika kwa jina la Deadline. Lakini wawili hao wote, yani watatu, wanawake hao wote watatu hawakufanikiwa kuolewa. Lakini watu ametembea na wanawake wengi sana Diamond Platnumz, na kitendo ambacho mpaka sasa hivi mameneja wake wanamlaumu ni kwa nini hafungi ndoa. Kwa hiyo kutokana na ukaribu wa Zuchu na Diamond, basi watu wengi wameweza kutranslate tukio hilo na kusema kwamba Diamond anaweza akamuoa Zuchu kwa sababu Zuchu kwanza ni mdada aliyetulia, kingine ni mdada ambaye anafuata dini. Ukiachana hiyo basi anaweza kufaa kuwa wife material. Tunamwona nyota yake inang'ana sasa hivi, watu wengi wameanza kumfananisha Zuchu kama Diamond Platnumz, yani ndiye msanii wa kike namba moja Tanzania, ukiacha kwa wasanii wa kiume ambapo anaongoza Diamond, na watu wengi wameanza kumtabaria mambo mema kwamba akitoka Diamond basi Anaweza kuwa mrisi wake ni Zuchu, ambapo Zuchu tunamuona kwa sasa kila nguo, hata nguo anazovaa tunaona anavaa kama Diamond Platnumz. Tukiangalia nguo zake mabwanga yale kama ya Jeje, basi tunamuona naye anavaa pia, na mwenyewe ana mabuti ya Jeje. Kwa hiyo kutokana na ufamous wake Zuchu, basi tunaamini kwamba Diamond Platnumz anaweza akamng'arisha zaidi mtoto huyo. Tudondoshe maoni yako. Je, ikitokea Diamond Platnumz akafunga ndoa na Zuchu, wewe utalichukulia vipi hilo swala? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye.